All right, all right.
Okay.
Okay.
Oh my God, thank God. It's Monday.
Monday.
Naam, jamani tushangilie kama ambavyo tunashangiliaga Ijumaa wakati tunaondoka hapa. Haya, tushangilie kwa pamoja. It's Monday.
Monday.
Yes.
Yes.
We are back.
We are back.
Mm.
Naam, habari zenu?
Bana, habari zetu ni amazing. Ni siku ya pili baada ya happy work.
Of course.
Lakini bado ni kama siku kama 5 kabla ya Damdam Marathon.
Naam. Si ndio?
Tunahesabu tulikotoka, tunahesabu tunakokwenda.
Naam.
Mm.
Zingatia kwamba kunalo chapisho maalum la Damdam Marathon Februari 14, yani kwenye Valentine's Day pale.
Naam.
Tunaanza kwanza kwa kukimbia pea pea, wale ambao tunapendana.
Yeah. Wewe na mtu wako.
Wewe na mtu wako, sio lazima awe mpenzi.
Hapana, damu damu wako.
Anaweza kawa ni bosi wako unamuhusudu, anaweza kawa ni msaidizi wako unamuhusudu.
Yes.
Vile vile anaweza kawa mpenzi wako, rafiki yako, mama yako.
Rafiki yako. Mama yako.
Unaweza ukakimbia hata na mangi wako dukani ukamwambia bana, ona.
Of course. Kwa jinsi unanikopeshaga bosi. Twende, let's just go run together.
Yeah.
Naam.
Basi sawa, karibia kwenye jioni za Millard Ayo, Frida Amani pamoja na Vido Vidox na Yahya Njenge.
Of course.
Hapa ni Clouds FM kutokea 88.5 Dar es Salaam, lakini tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni. Yeah.
Hivi ukigundua kwamba damdamu wako ameamua kwenda kukimbia na mtu mwingine, halafu obviously sasa itakuwa message ni kwamba huyo ndo damdamu wake, wewe utajisikiaje kwenye hiyo moment?
Inategemea ni nani.
Eh.
Okay, sasa ni mimi labda na Millard, labda wewe ni mpenzi wangu, si ndio? Halafu ukanikuta nakimbia na Vido Vidox ambaye ni ofisini nafanyaga naye kazi.
Mm.
Would you be comfortable kwamba huyu ndo nimemchagua?
Labda kama nimesafiri.
Nimelipenda jibu lake.
Labda kama umesafiri.
Kama yupo atakimbia mwenyewe.
Ala.
Kwa maelezo huyu ndo damdamu wangu ofisini nini tunakubaliana, unajua mimi Vido namkubali sana, sasa nimeamua kukimbia naye.
Mm.
Kwa nini usikimbie na mimi kama mpenzi wako?
Au sio hivyo tu, unaweza ukaa kwenye katikati ya mbio pale, unamkuta crush wako, yaani unamcrushia kinoma, afu anakimbia na mtu ambaye ulishawahi kusikia huenda wakawa wana date, afu ile ije kuthibitishika, lazima ikuvuruge.
Yeah. Moyo pa unavunjika pa, lakini si crush tu, sio wa kwako.
Eh.
Alafu mpunguze kujimilikisha kwa watu.
Ala. No, crush wana attention.
Kabisa.
Wanaiba kabisa.
We kaa nayo moyoni mwako ya attention.
Hasa kwenye kukaa nayo moyoni, saa nyingine unajua hizo matunda. Jana kuna movie moja nilikuwa naitazama inaitwa I think The Best Friend kama sikosei. Iko Netflix. Mwanamke na rafiki yake wa kiume wanapendana kinoma, ni washikaji yani wale damu, washikaji kabisa damu damu.
Yeah.
Lakini mwanamke anampenda mwanaume kimapenzi, hajawahi kumwambia. Siku mwanaume anamtambulisha yule rafiki yake girlfriend wake, yule mwanamke akaanza kupagawa, akachanganyikiwa kabisa.
Maskini.
Ikabidi amwambie, mimi nilikwambia nina girlfriend ndo huyu na tunakaribia kuoana. Ilimuumiza sana. Yaani ukifuatilia story nzima alivyopambana, anavyoumia, kwa sababu kama rafiki yangu nakuita Frida, unakutana na mwenzako yuko pale.
Yeah.
Alafu moment inazofanya wewe una wish. Na mara nyingi tulikuwa tunaongea video call na girlfriend wangu anamjua rafiki yangu. Ndio hiyo. Kwa hiyo kuna muda unamwambia mtu.
Kwamba jamani,
Anaweza aje akakutambulisha.
mimi lakini kwenye hiyo kumwambia acha tu awe na watu wengine. Mimi siamini kabisa kwenye mimi.
Kwamba ukimcrushia mtu huwezi kumwambia.
Kama mimi siwezi kumwambia chochote. Yaani acha iniue.
Sasa mtu akifanya vizuri unaweza kumwambia.
Yaani simwambii. Of course.
Unatoa credit, si ndio?
Kama wewe ni bora kwenye jambo, mbona kwani mimi sijai kuwapa credit kwenye vitu vyenu?
Natamani kama unaweza kusema hivyo, kwa nini usimwambie mtu ambaye unampenda?
Siwezi kumwambia mtu ninayempenda hata siku moja. Yaani siwezi. Hiyo ni ya kwangu mimi personally. Haihusiani na nguvu kazi. Yaani sina hiyo nguvu. Siwezi kukuambia mimi hata siku moja kwamba yani kwa sababu gani? Kwa nini nimefikia, yani siwezi.
Hip hop.
Hicho kiwango mbona ni kikubwa sana cha kujiamini. Vya kazi gani? Kwa sababu actually I don't care hata matokeo yatakuwa yapi. Sitaki hayo matokeo yatokee kwangu. Yaani kwamba mimi nilikisababisha haya matokeo yametokea hivi. Hapana. I will never. Yes. Na Mungu anisaidie maana maisha haya naweza leo niko zangu sawa tu, kesho nikalogwa.
Noma.
Anyway, that will never happen.
Na itafanya kazi.
Haiwezi kufanya kazi.
Yeah.
Basi sawa.
Yeah.
Najua maswali yatakuwa ni mengi sana baada ya kuambia watu bana, tuna siku kama 5 zimebaki kuelekea kwenye Damdam Marathon.
Ndio?
So cha kufanya ni kwamba maelekezo ni shilingi 50,000 tu. Kwa shilingi 50,000 peke yake, mtapata namba ya kukimbilia nyinyi wawili, yani pair pair.
Of course.
Mtapata namba ya kukimbilia na mtapata t-shirt mbili na medali baada ya kumaliza mbio. Sasa kujisajili na Damdam Marathon ni rahisi sana kupitia namba ya Selcom kwa kupiga nyota 150 nyota 50 nyota 1 alama ya reli. Alafu ingiza namba ya kampuni ya Clouds ambayo ni 61 23 44 25. Narudia tena, namba ya kampuni ya Clouds ni 61234425. Jina litakuja ni Clouds Media. Alafu baada ya hapo sasa kipengele cha mwisho tu cha kumalizia. Ikishakuja hiyo message itume kwenda kwenye namba ya Clouds sasa. Majina yenu na size zenu za t-shirt na umbali ambao mtakimbia. Hii ni namba ambayo unaweza kutuma message kwenye message ya kawaida ama WhatsApp. Ni 0779 888 839. 0779 888 839. Damdam Marathon 2026, nyosha love.